Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Russia yasema iko tayari kuachilia nafaka za Ukraine zilizokuwa zikizuiliwa. Tunamulika athari ya mzozo huo kwa ugavi wa chakula duniani. Baadaye, idadi ya watu wasiokuwa na ajira yashuka nchini Afrika Kusini. Tutakueleza hii imesababishwa na nini, kisha tunachambua athari za afya ya kiakili kwa utendakazi. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam na karibu kwa toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni LynaceMwashighadi. Tuanze. Nchi za Afrika zimeweka tegemeo lao katika kupasuka mbarika kwa mzozo baina ya Urusi na Ukraine ili kutatua swala la upungufu wa chakula barani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake iko tayari kufanikisha usafirishaji wa nafaka za Ukraine ili kuzuia mgogoro wa baa la njaa linalonukia ulimwenguni. Kulingana na Umoja wa Mataifa, karibia nusu ya mataifa barani Afrika huagiza ngano kutoka Urusi na Ukraine. Rais Macky Sall ambaye ni mwenyekiti wa Muungano wa Afrika yani AU anatarajiwa kuzuru Ukraine na Urusi hivi karibuni. Sall anataka tani milioni 20 ya nafaka zilizokwama katika maghala nchini Ukraine ziondolewe na kusafirisha kwa wanazozihitaji. Lakini tunaposubiri hilo, baadhi ya nchi zinatafuta suluhu mbadala kama vile Zimbabwe kwa mfano inapanga kuagiza tani 400,000 za mahindi kutoka Malawi na Gambia. Alafu nchi zingine kama Ghana na Uganda zimepiga marufuku mauzo ya nje ya nchi ili kuwakinga wananchi wake. Awali nimezungumza na Maduka Joseph, mtaalamu wa kilimo, kufahamu zaidi kuhusu swala hili. Nilianza kwa kumuuliza iwapo kuna njia ya kukwamua hali. Tumsikize.
Hapo sasa ni serikali kwa ujumla zifanye ile harmonization ya pamoja na kukaa chini na kutazama hili swala, ili basi kwa pamoja waweze kuweka mkakati na miundombinu ambayo itaweza kumsaidia huyu mkulima kwa kupunguza vikwazo, waweze kuruhusu kama ni vyakula kuwa exported, viweze kuwa exported. Mkulima asibaki na mazao ambayo ameyazalisha kwenye maghala yake na mwisho wa siku asiweze kufanya biashara.
Joseph, tunaona mkataba wa soko huru tayari ushatekelezwa barani Afrika, lakini Afrika katika nchi wanachama hawanunui katika nchi za Afrika. Labda shida iko wapi?
Bado tuna changamoto kwa upande wa bei. Unakuta kwamba mkulima anapofanya uzalishaji, anafanya uzalishaji kwa gharama ambazo ziko juu, lakini tayari hatuna ule mpangilio maalum wa zile bei ambazo mkulima akiuza mazao yake anaweza akarudisha faida ya uzalishaji. Na hii pia inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivi karibuni tunaona dunia nzima inapata changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo unakuta kwamba kunakuwa na issues ambazo zinatokea, gharama za uzalishaji zinakuwa zipo juu, kuna magonjwa, kuna wadudu.
Kwa kifupi zaidi, Joseph, suluhu ya bara la Afrika la utegemezi huu wa kuagiza kutoka mataifa ya nje iko wapi?
Mimi nafikiri suluhu pekee ni sisi wenyewe ndani kama Waafrika kukaa chini na kuangalia namna gani tunaweza kunyanyua uchumi wetu, hasasa kupitia viwanda, kwa sababu tunapokuwa tuna uwezo wenyewe wa viwanda viko kwenye nchi zetu, zinaweza kufanya kuprocess na kuzalisha bidhaa zetu wenyewe na tukaweza kuziuza sisi wenyewe kwa bei ambazo ni rafiki. Inakuwa ni rahisi sisi wenyewe kujitegemea.
Kusutupia macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini kilipungua hadi asilimia 34.5 kati ya Januari na Machi mwaka huu na kufikia watu milioni 7.8 kutoka asilimia 35.3 katika kipindi cha robo ya mwisho ya mwaka jana. Shirika la takwimu linasema kwamba ajira za ziada zilipatikana katika huduma za jamii na sekta ya viwanda. Bei ya mafuta duniani iliongezeka baada ya viongozi wa Umoja wa Ulaya kukubaliana kuhusu mpango wa kuzuia zaidi ya theluthi mbili ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Hii ni sehemu ya kifurushi cha sita cha vikwazo vilivyoidhinishwa katika mkutano mjini Brussels ambapo nchi zote 27 wanachama zimekubaliana. Israel imetia saini mkataba wa biashara huru na Milki ya Falme za Kiarabu UAE. Huu ni mkataba Wa kwanza wa aina hii kwa Israel kushiriki na taifa la Kiarabu. Nchi hizo mbili zinatumai kurahisisha uafikiaji wa masoko yake, kupunguza kodi za bidhaa na kuimarisha biashara hasa katika sekta za nishati safi na utalii. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Itakaangazia hivi punde tunachambua athari za afya kiakili kwa utendakazi. Mei ni mwezi wa uhamasishaji kuhusu afya kiakili na leo tungependa kuzungumzia swala hili hasa katika maeneo ya kazi. Kwa wengi wetu kazi ni sehemu muhimu maishani, ni mahali ambapo tunakaa kwa muda mwingi, tunapata riski na hata wakati mwingine tunapata marafiki wapya. Kuwa katika mazingira mazuri kunaweza kuongeza tija kazini. Wafanyikazi wengi barani Afrika ni vijana, na kama utafiti wa chama cha madaktari huko Marekani unavyoonyesha ni kuwa asilimia kati ya 20 na 60 ya watu wazima Afrika hupata matatizo mengi ya kiakili ikiwemo kusongwa na mawazo na kupata huzuni. Hata hivyo, waathiriwa wengi hawapati matibabu kwa sababu gharama yake iko juu. Mfano, nchini Ghana na Ethiopia, watu walio na magonjwa ya kiakili wanaopata matibabu ni chini ya asilimia 10. Nchi nyingi hutegemea chini ya asilimia 1 bajeti ya afya kwa afya ya kiakili. Nakadiriwa kuwa matatizo ya kiakili hugharimu uchumi duniani dola trilioni 1 kila mwaka kutokana na kupungua kwa uzalishaji. Sasa kama ilivyo ada, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kwa kuwauliza, je, wangependa mwajiri wao afanye nini ili kuboresha afya yao kiakili? Tusikize njuga zao.
Naamini kwamba uongozi mzuri hufanya wafanyakazi wawe na afya ya akili nzuri. Utaniuliza kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kiongozi mzuri anawaacha wafanyakazi wake watumie njia wawezazo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta mabadiliko husika katika shirika.
Pia kuweka muda maalum wa kuwa na majadiliano kuhusu afya ya akili kwa mfanyakazi mmoja mmoja au hata vikundi cha wafanyakazi ili iwe rahisi kwa wafanyakazi hao kutoa maoni yao. Kwani wafanyakazi wanapohisi kuwezeshwa kuzungumza kuhusu afya yao ya akili, wanahisi kuungwa mkono, hivyo itaboresha utendaji kazi na kustawisha mahali hapo pa kazi.
Awali nimezungumza na Elizabeth Njeru ambaye ni msimamizi wa nguvu kazi katika kampuni ya Econ. Nilianza kwa kumuuliza umuhimu wa afya ya kiakili kazini. Tumsikize.
Wafanyikazi wataweza kufanya kazi yao vile inavyohitajika, na utapata kwamba kuna ile work retention katika mahali pa kazi. Umuhimu wake ni kwamba mfanyikazi ambaye tunatilia maanani hali yake ya akili, huyo mfanyikazi atakuja na atakupatia their 100% services as opposed to wale watu zile environment ambazo hawatilii maanani hiyo mikakati.
Na Elizabeth, labda tueleze nani anapaswa kulipia huduma za afya za kiakili hasa kwa wafanyikazi ambao wanatafuta huduma hizi ama kupokea?
Inategemea na kampuni. Kuna zile kampuni ambazo zinalipia hiyo package, kama kuna zile ambazo ziko na insurance ambayo inalipia hayo mahitaji yote, lakini kuna zile kampuni ambazo hiyo charges inaenda kwa mfanyikazi kivyake. Lakini kile naweza waambia watu ni kwamba pia ukienda kwa hospitali kama Kenyatta, unapata pia wako na hizo services na hawalipishi. Kuna hospitali kadhaa ambazo zinapatiana mawaidha na hawalipishi kitu chochote. Kwa hivyo ni vyema mfanyikazi kufanya upelelezi kujua kule ambapo hizi services zinafanyika.
Na Elizabeth, kutokana na uzoefu wako, mtu anawezaje kutambua au kugundua mtu anapokea changamoto za afya za kiakili hasa mahali pa kazi?
Kuna kile ambacho tunaita kuwa withdrawn. Unaweza pata kwamba mfanyikazi alikuwa mcheshi sana, lakini inafika mahali ambapo tabia zake zinaanza kubadilika. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo unaweza tumia kujua kama mfanyikazi anapitia hizi shida. Na kama mwajiri unafaa kuketi chini na huyu mfanyikazi ndio uweze kuelewa nini ambacho kinamsumbua. Wakati mwingi unapata ni shida za nyumbani ambazo zinampatia changamoto, kwa hivyo pia akikuja kazini anashindwa kutekeleza kazi yake vile inavyopaswa.
Licha ya kufungwa kwa miaka 10 gerezani, Vedastus Ngoa kumradhi, alifanikiwa kuandika vitabu 81 huku akiwa mfungwa. Ngoa aliachiliwa mwanzoni mwa mwaka jana kwa msamaha wa rais, huku akiapa kuendelea na kipaji chake cha uandishi. BBC imemtembelea jijini Mwanza, kaskazini mwa Tanzania, na kuandaa taarifa hii iliyowasilishwa na Fatma Abdallah.
Nikiwa gerezani niliandika vitabu 81.
Kahifadhi simulizi za kusisimua za hadithi ya maisha yake kwenye vitabu, huku akiwa ametumia muda wake kuandika vitabu vingi vya tamthilia na riwaya.
Nikamwambia, bwana, naomba uniruhusu, nahitaji kuandika hadithi. Akanitazama sana, akaniambia, wewe unaweza kuandika? Nikamwambia ndio, naweza kuandika. Akaniambia, wewe una uwezo kuandika kweli ama unatania? Nikamwambia naweza kuandika. Akaniambia nenda uandike. Alafu ukimaliza kuandika usipeleke mahali pengine popote, ulete mahali uniletee mimi nione kama kweli unaweza kuandika. Nilienda nikaandika, na nilipomaliza nilimpelekea. Akakagua, akasoma, akaniambia nenda uandike. Nilipokwenda kuandika, niandike kitabu kinaitwa Binadamu Kumbe Ndivyo Mlivyo. Nasimulia simulizi ya mtoto, yani kijana wangu.
Kwa sasa kachapisha vitabu viwili tu na bado kuna rundo la vitabu ambavyo havijachapishwa, maana kwa mazingira ya jela ilimlazimu kuandika kwenye daftari.
Lakini nilikuwa nawezaje kuandika? Nilipoanza kuandika nilikuwa na daftari kama mbili, nikaziunga pamoja, na kalamu ya kwanza kuandikia nilipewa na mweu siku moja asubuhi tunafagia. Baadaye niliokota kalamu mbili. Zilipoisha nikaanza sasa kuwa nachukua chakula changu, napewa chakula kilo nampa mtu ananipa vipande viwili vya sabuni natunza.
Anaamini kwamba ipo siku moja kipaji chake kitamlipa, japo hadi sasa bado haoni nuru, huku akitamani kupata watu watakaomshika mkono kufikia malengo yake.
Na iwapo ilikupita, klabu maarufu ya burudani jijini Nairobi, Alchemist Bar, imetangaza kufungwa kwa siku chache ili kupisha uchunguzi baada ya video kusambaa mtandaoni ikionyesha mtu mweusi akizuiliwa kutoka kwenye foleni iliyokuwa na watu weupe. Klabu hiyo imekanusha kubagua watu weusi. Uuzaji wa klabu ya Chelsea kwa kampuni inayoongozwa na mwekezaji wa Marekani Todd Boehly pamoja na kampuni ya kibinafsi ya Clearlake Capital umekamilika. Klabu hiyo ilianza kuuzwa kabla ya mmiliki wake wa zamani Roman Abramovich kuwekewa vikwazo kutokana na uhusiano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Alafu nayo klabu ya Simba nchini Tanzania imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martini. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekujuza kuhusiana na Russia ambapo imesema iko tayari kuachilia nafaka za Ukraine zilizokuwa zimezuiliwa. Kisha tukakujuza kuhusiana na idadi ya watu wasiokuwa na ajira ambapo imeshuka nchini Afrika Kusini, na tukakuarifu kuhusu umuhimu wa afya kiakili kwa utendakazi. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya kila mtu aliyeweza kufanikisha makala haya, nasema shukran za dhati. Iwapo hujapata kuona taarifa hizi leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Wasiliana nami kupitia mtandao wangu wa Twitter @LinusM. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, ekamiadi nami ni Linus Makumbo Mwashighadi.